Yetu tulifanya pale, lakini wenzetu wakatumia njia ya pili ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Kama utaangalia vizuri ile video, na mimi nilikuwemo, ni video ya ugomvi ile.
Eh. Ile video mlikuwa mnawapiga watu, sema sio sawa bana ile.
Hapana, unajua mpira unahitaji siasa ya mpira na sio siasa ya upande mmoja. Unapokuwa una uongozi kwenye soka, haijalishi kwamba ni nchi gani, lakini lazima uwe kidogo na upendeleo pande zote mbili. Ukifuatilia sana, hii ilitokea baina ya Orlando Pirates na Berkane, RS Berkane. Hii mechi ilienda kuchezwa Nigeria badala ya South Africa, fainali ya mwisho. Na kocha alinukuu tena ile maneno akawaambia kule kule Morocco, hata mkitaka mechi ichezwe hapa hapa Berkane tutacheza, kwa sababu ukiangalia uwanja wa Berkane hauna hadhi ya kucheza fainali, lakini ilibidi itumike hiyo falsafa yao ya kisiasa ya mpira, na wakakubali wakacheza pale, na matokeo yake mechi ya pili wakaja wakatulazimisha twende
Kama
Amani. Na kwa nini alizungumza mwanangu Kizinga hapa, wakati sisi tunakwenda Morocco, wao walikwenda Amani Zanzibar.
Zanzibar ya.
Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kwamba mechi lazima ikachezwe na waliomba. Na hii inaonyesha dhahiri baada ya Kamara mwenyewe kuthibitisha kwamba tungekuwa tunacheza kwa Mkapa, inamaanisha kwamba anaujua ule uwanja vizuri, sawa. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu, yaliyotokea kila mtu ameona. Hatuwezi kuzungumzia sana kwa sababu ndugu zetu wamesema wamemsamehe refari kwa sababu wamepitia kile kitu ambacho na wao wamepitia.
Na nyewe kwenu vita ndio imeanza upya na referee.
Sisi hatuna vita. Siku zote sisi huwa tunakupiga tunakupiga kwa vitendo. Sawa? Kwanza tunakwenda kuiangusha CAF.
Bwana.
Alafu cha pili tunakwenda kumwangusha refari.
Unafikiri nguvu hiyo mnayo?
Tunayo. Tena tunayo kwa 90% ama 100. Kwa sababu ukifuatilia peji zote za CAF, asilimia kubwa ni mashabiki wa Simba ndio ambao tumeipa brand. Leo tukienda tukiamua kuunfollow peji zote za CAF inapotea. CAF inalindwa na brand ya Simba. Na ndio maana kila siku hawachi kuposti Simba.
Bwana.
Umeelewa bro? Sisi tumejipanga, lakini nimeona wanaendelea kupigania swala la wao kupigwa uwanjani.
Eh.
Ile ni amri ya Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Eh.
Na Rais Mwinyi naye akaongezea, ukija uwanjani vaa jezi nyekundu.
Kwamba ndio.
Ukikosa jezi nyekundu ya Simba, vaa hata jezi ya Liverpool, huwezi kuzuiwa.
Eh.
Tunachokihitaji ni jezi nyekundu, siwe nyingi uwanjani. Huwezi ukaja uwanjani na jezi yako ya Yanga.
Kwani kuna ubaya gani Yanga wakija kushangilia mpira?
Yaani unavaje jezi ya nyuma mwiko?
Mpira ni vita.
Mechi ya Simba ya nyuma mwiko.
Eh, mechi ya CAF ile.
Kwa hiyo unapingana na rais.
Sasa na maana mnawalazimisha watu sasa kuwashangilia.
Brother, anapotua rais kwenye sehemu yoyote, hata akija hapa Makumbusho akisema haya majengo yote yavunjwe, ile ni amri, sio ombi.
Ndio.
Kwa hiyo rais amesema kabisa, tunaomba mnapokuja, tena akatumia na kuomba, mnapokuja uwanjani muje na jezi nyekundu.
Kwa hiyo mmewapiga watu wa Yanga.
Hatujapiga mtu. Sisi hatupigi.
Eh.
Kuna wengine wanatafuta, kuna watu wanatafuta kiki, wanatafuta basics za kuwaonekane kwamba wao nao pia walishiriki uwanjani. Hakuna narudia tena, hakuna shabiki wa Yanga kama nyuma mwiko aliyepigwa hata mmoja.
Ndio.
Zaidi tulitumia nguvu zetu za kihalali kama wananchi. Mwenye mamlaka ya kupiga sio mwananchi wala sio mwenye nchi.
Kwa hiyo nyie mlifanyaje?
Tulichotumia sisi sio, yani kama mtaangalia vizuri kwenye zile video, sio wa Yanga peke yao, tuliondoa mpaka mashabiki wa Simba waliovaa jezi ya bluu ama nyeupe.
Haikuwa sawa.
No. Kwa nini unapingana na amri? Na tulianza kuomba kuanzia tunatangaza viingilio vya kwenda kucheza Amani.
Kwenye football kaka hakuna amri.
Kaka, sisi tumetaka vile kwa sababu anakwenda kucheza Real Madrid, Santiago Bernabeu, wanatangaza kabisa tutafunika uwanja juu na mashabiki wote mvae jezi nyeupe. Kwani Madrid hawana jezi nyingine?
Wanazo.
Why wasivae jezi nyingine?
Lakini haikusemekana kwamba watu waliovaa jezi za Arsenal wasiingie.
No. Kuna jamaa mmoja wa Yanga aliingia uwanjani, mimi niliingia naye na namfahamu kabisa huyu ni shabiki wa Yanga, alivaa jezi ya RS Berkane. Sikumzuia. Kwa nini? Umevaa, umeamua tena kakae jukwaa lao kule. Unavaa jezi ya Yanga unakuja kukaa jukwaa letu. Tunakuamini vipi sisi? Kwa sababu gani tunapiga ile?
Brother, nataka nikwambie kitu ambacho watu wengi hawakijui.
Umesikia huko shehe wangu?
Nataka nikwambie hichi kitu watu wengi hawakijui. Sawa? Ukifuatilia kwenye ile klipu ya mechi ya Benjamin Mkapa, viti vilivyovunjwa sio mashabiki wa Simba.
Ehe.
Si unanielewa kaka?
Ndio.
Tumelipinga hili kwa sababu tunajua hawa watu, hakuna shabiki wa Yanga kindakindaki anaweza kavaa hii jezi. Hakuna.
Ndio.
Wala shabiki wa Simba kindakindaki akavaa jezi ya Yanga. Kwa nini? Na ndio maana tukawazuia waje na jezi za Simba nyekundu, ili linapotokea tukio lolote la kumpiga refari, sawa, la kuvunja viti, la tukio lolote la aibu, wajulikane wale waliofanya vile sio. Ukitaka kujua hilo, mechi ya tarehe 8 tulizuiwa kuingia uwanjani. Si unanielewa kaka? Kwa nini tulizuiwa? Sawa? Lakini ukifuatilia hawazungumzii hilo. Sawa?
Wewe uone kamera babu?
Ukifuatilia vizuri hawalizungumzii hilo kwamba tuliwazuia. Wanachokizungumzia wao walikula unyoa na sisi tarehe 15 tunakula unyoa. Mwenye mamlaka ya mpira nani? Tanzania na bodi ya ligi, si ndio? Hamuitaki bodi ya ligi, hamna imani nayo, bado mnacheza.
Yaani kama nyie tu vile ambavyo hamuitaki CAF.
Sisi sio kama hatuitaki kafu, no, tunaenda kuwaonyesha sisi bado tunataka waendelee kubaki.
Si mna unfollow?
Tena natamani Motsepe aendelee kubaki kwenye kile kiti cha urais, kwa sababu uwepo wa Motsepe umefanya timu nyingi za Afrika watu weusi, sawa, ukiondoa wale wenzetu wa magharibi wale wenye rangi nyeupe, imefanya watu wengi, sawa.
Kusini.
Kameramani, sikusemi wewe bwana, wewe sio mweupe, wewe mwenzetu. Watu wengi, sawa, wanaonekana tumeingia fainali mpaka nusu. Miaka ya nyuma wakati rais wa kafu ni upande wa kule Morocco, sisi wengi tunaonyesha hatua ya makundi huku. Na ukifuatilia unakuta kwenye kundi moja wamepangwa Waarabu watatu, Mwafrika mmoja, mtu mweusi mmoja, si umeelewa? Lakini ukija kwa huu uongezeko wa Motsepe pale kuwa kama rais mkuu, unakuta kwenye kundi si lina timu tatu, Waarabu unakuta mmoja, weusi wawili.
Lakini kauli ya FIFA ni no, say no to racism. Wenyewe hawana mambo ya rangi ujue. Football inapigwa tu.
Hiyo amekuja nayo Motsepe, hiyo amekuja nayo Motsepe, na tunaendelea kumpongeza sisi daima, tunaendelea kumpongeza na tunatamani kama tunavyotamani Karia aendelee kubaki kwenye nchi kama rais wa TFF, kama tunavyotamani aendelee kuwepo miaka 10, 15, 50, ikiwezekana mpaka akifa, yaani mpaka Mwenyezi Mungu atakapohitaji roho yake aendelee kubaki kwenye hichi kiti, kwa sababu uwepo wa watu tumeona mafanikio makubwa.
Bwana wewe. Karia wewe. Kwani mafanikio yanaletwa na Karia au na wawekezaji wa timu binafsi?
Huwezi kuwa na uwekezaji kama huna uongozi imara kwenye ligi. Sio, unanielewa kaka? Kama bodi ya ligi na TFF wanaweza kuboresha upatikanaji wa wachezaji wa kigeni, wameboresha usajili, wameboresha kila engo za mpira, kwa nini tusifanikiwe kaka?
Kwa hiyo kati ya GSM, Mo Dewji na Karia, nani ambao wanaipandisha ligi kati ya hao watatu?
Wa kwanza kabisa ni Mohamed Dewji, hilo halina upinzani mpaka leo, mpaka CAF wenyewe wanamsupport, wanamposti sana, na watu wengi hawajui Mo Dewji alichukua tuzo ya tajiri bora Afrika ambaye ameufanya mpira wa Afrika kuongezeka thamani.
Ndio.
Sawa. Wa pili anakuja Karia, watatu mimi simjui.
GSM husiki.
Nani?
GSM.
GSM anahusika kwenye kuharibu mpira, sio kutengeneza.
Bwana.
Fuatilia sana. Ukiangalia kwenye mechi nyingi ambazo Yanga ameingia mikataba ama GSM ameingia mikataba na hivi vilabu vingine, sawa, lazima utakutana na upangaji wa wazi wa matokeo. Lakini Karia ameendelea kuwalinda, sio, unanielewa kaka? Mashujaa anamfunga Yanga, anakwenda kuingia mkataba na Yanga, anakula chuma. Wanasaini mkataba saa 7, subiri, wanakuja kusaini mkataba saa 7, sawa, saa 10 wanacheza mechi, anakula chuma,
Mashujaa alimfunga Yanga sana.
sawa, anakuja kucheza hawa nani, alikuja kumpiga nani huyu Yesu, anamfunga Yanga goli 2-1, sawa, anakuja kuingia mkataba na GSM, anakula chuma 5. Brother, Namungo alikuwa ni mpinzani mkubwa. Ukija Coast alikuwa ni mpinzani mkubwa wa Yanga. Yaani Yanga ili apate matokeo Coast lazima akatafute wazee wa African Sports. Sawa, mpinzani wa Coastal Union.
Na Simba?
Simba Coast sisi tuna upinzani mkubwa bado.
Nazungumza kwa maana ya Simba na Yanga.
Of course, yani Simba na Yanga ilikuwa tukienda pale Mkwakwani kupata matokeo ni ngumu.
Yaani mechi zenu nyie Simba na Yanga, sababu nyie hamdhaminiwi na GSM.
Simba na Yanga. Yes, of course sisi hatuna udhamini na GSM
Kwa hiyo inakuwa ni nini sasa? Inakuwa ni quality au ni nini?
kwenye nini?
Kwa maana ya mechi ya Simba na Yanga hamdhaminiwi na GSM, lakini wamekuwa wakiwabonda kila mkikutana.
Swali zuri sana umenipa. Mwalimu we, usinikimbie bwana. Nipo mwalimu. Swala la Simba kufungwa na Yanga bado linakuja pale pale, siasa ya mpira.
Bwana.
Sawa? Yanga ananifunga mimi goli, namfunga mimi Yanga goli mbili. Nakupa matukio muhimu.
Ndio.
Namfunga Yanga goli mbili. Kibu Dennis anakwenda kushangilia, Baleke anamzuia. Usishangilie. Sawa? Baleke anapewa pasi ya goli na Chama, anaigongesha posti. Baleke anapewa pasi ya Chama, anapiga juu. Si umeelewa? Chama yeye na golikipa, anampa golikipa. Si unaelewa bwana? Chama tunafungwa mechi goli 5, wenzake wanalia, yeye anacheka, ana relax, anapiga picha na wachezaji wengine wa timu pinzani. Brother, haiwezi kuwa dabi hiyo.
Kwa hiyo Chama alikuwa Yanga.
Baada ya msimu kuisha, nakuja sasa.
Ehe.
Baada ya msimu kuisha, tumeona usajili wa Baleke umekuwa rahisi, usajili wa Yanga wa nani wa Chama umekuwa rahisi. Sawa? Tajiri Muhammad anamwambia tafuta timu, akamwambia mimi timu ninayo. Subiri usajili ukamilike utaniona hiyo timu yangu. Lakini baada ya yote tunamuona leo Chama anajutia. Sio, unaelewa kaka?
Eh.
Tunaona leo Chama Baleke sasa hivi Baleke. Kaka Baleke nacheza naye hapa Mwananyamala. Nacheza naye mimi. Anakaa namba 9, mimi napiga winga pembeni. Baleke. Sawa? Chama naye kabakia sasa hivi tunacheza naye Mwembe Yanga pale, mechi za kirafiki.
Bwana
Mara ya mwisho juzi tulicheza mechi ya kirafiki. Sawa? Tumeenda kucheza na Mbagala Market. Amekuja Chama pale tumecheza naye. Brother, kitu kimoja nimalize kwa mashabiki wa Simba. Tuendelee kusapoti uongozi wetu. Tunajua tulipokosea. Sawa? Nilikaa na shabiki mmoja wa Kiarabu jana baada ya mechi kuisha, akanambia Simba mmemaliza kila kitu. Sawa? Sehemu mnayokosea ni ndogo tu. Sawa? Ahlan wa ahlatan jarba biqaula. Nyinyi mnakosa watu wa technical staff.